ALPHA BONGE, Alpha Baiza, uko vizuri?
Naam. Naam, nipo fresh sana.
Bwana wewe, shughuli ya mwenzio ukaivalia suti namna hii ndio nini? Sijapenda.
Kwanza nikwambie sisi wanayanga, Singida Big Star ndugu zetu. Ndugu zetu kwa kila sekta tofauti tofauti. Kwa hiyo nimekuja kiofficial kwamba kuonyesha kwamba sisi Yanga we are smart at all. Yaani muda wote tuko smart. Kwa hiyo hawa wana Simba wanapiga kelele nyingi. Lakini matokeo ya leo Simba na draw hapa, Yanga kule ana draw anapita. Ndio matokeo ya leo yanavyotokea. Kwa hiyo waache kupiga kelele, nimeona wanapiga kelele nyingi, wanaongea ongea maneno mengi.
Babu, acha uongo.
Bwana umemsikia?
Acha uongo. Acha uongo. Haya, ongea.
Kwanza leo yule tegemezi wao wanaomtegemea hayupo.
Ongea.
Mgunda mwenyewe jana anahojiwa anakuambia adhabu sijui imetoka adhabu nini? Andaa kikosi mapema, kipangilie timu yako, nasema ina uwanda mpana, au sio? Uwanda mpana inakuwaje unategemea mchezaji mmoja? Umeona leo mchezaji wao mmoja huyo hayupo leo. Wanalo jambo leo. Wana draw hapo, wanatoa draw, wakishatoa draw Yanga kule anatoa draw anapita. Na kama leo naongea wazi wazi, kama Simba haja draw leo na Yanga kule haja draw, kila Mtanzania ni dai 100,000.
Alpha, zile ulizozipata kwa Zuchu.
Mimi nitatoa.
Jamani, Alpha aliingia kwenye shindano la Zuchu kwenye kwiku ile bwana, alishinda. Bwana wewe kwenye bodaboda ile ana balaa huyo nyie. Sasa kasafiri bwana, ile hela bado unaendelea nayo kuja. Amesafiri amekuja mpaka Singida kuja kumshuhudia mtani na Singida Big Stars. Hii safari ulikuwa umeipanga imetokea tu?
Yaani sasa hivi nimejipanga kwa sababu nimeona timu yangu ya Yanga inaninufaisha vizuri. Kila itapoenda timu ya Yanga nitakuwepo, kasoro nje ya nchi. Lakini kwa yule mpinzani wangu kila atapoenda kucheza na bingwa, maana huyo anacheza naye ni bingwa kwake, lazima nitakuwepo. Nimetoka Dar es Salaam nimekuja Singida kwa ajili kuisupport Singida Big Star. Wanakuja kufanya wonders leo. Alafu maneno Simba yatakuwa mengi, wataongea maneno mengi. Lakini mwisho wa siku watatoa draw, sisi tunazidi kupanda. Yanga leo kule ugenini kule Tunisia anatoa draw, tunaondoka zetu kwenye hatua nyingine.
Niambie kuhusiana na mchezo wa hapa. Kwa nini unasema kwamba Simba leo wanakwenda kudraw? Wakati Simba ukizungumza nao anakuambia tuna kikosi kipana, tumejipanga vizuri. Na Singida Big Stars ukizungumza nao vivyo hivyo ndio watakavyokujibu, wanakuambia tuko vizuri na tumejipanga kikosi kipana.
Ndio. Lengo la kusema kwamba wanatoa draw, Singida iko vizuri. Yaani Singida iko vizuri. Alafu kingine sasa kitachowaponza hawa Simba leo kutoa draw au kufungwa ni kwamba, ngoja nikuelezee.
Wewe hata wachezaji wa Singida hajui wataja hata wawili. Muongo, mpira hajui.
Nakutajia 14.
Taja wachezaji wa Singida tu.
Yaani hadi Singida B nakutajia.
Tajie.
Umesikia? Lengo ambalo linalofanya, subiria basi.
Alafu ajiamini amevaa suti bana yake nini?
Subiri nimweleze.
Kavaa suti bana yake akifungwa anatoa jezi.
Ukishika hivi ni 300,000. Yaani ni
Akishika hivyo
Amevaa suti kwa sababu anajua akifungwa anatoa jezi.
300,000. Kaa vizuri.
Huyu hajiamini.
Kaa vizuri, sikiliza nikuelezee. Huyu mpira hujui.
Wewe toka lini jezi pale suti toka lini?
Yaani mimi ngoja nikwambie dadangu. Sikiliza.
Sheria toka wapi? Wewe umesoma.
Kama anajua mpira si hapa, tuonyeshane mimi na yeye nani anajua mpira.
Wewe jezi.
Yeye anaujua mpira, tuanze kwenye uchambuzi, kwenye kuucheza na kila sehemu. Anauweza.
anasema eti umtajie kikosi cha Singida Big Stars, wewe umekuja kwa support.
Mimi naweza. Taja.
Wapo wachezaji wengi ambao mimi nawafahamu Singida Big Star.
Nitajie. Yupi?
Niambie ambao atamsumbua.
Taja watano. Taja watano.
Kaseke. Kuna Kaseke sawa. Kuna nani? Kuna ngoja nikutajie sasa.
Unaona aje?
Tulia nikutajie, mbona unapapara?
Kigugumizi unaona?
Sio kigugumizi, tatizo lako na panic sigugo.
Anataka kugugo. Anataka kugugo. Anataka kugugo.
Unajua Brazil watatu, ngoja nitajie. Wa Brazil watatu unajua wapo.
Usiniletee, nataka wachezaji.
Kuna Saidi Ndemla, unamjua? Tulia basi.
Jamani, hivi Said Leba ni Brazil?
Sio Brazil uko wapi?
Bwana wewe muongo, asubuhi jua inawaka huyu babu. Wewe umesema Brazil watatu.
Si nakwambia Saidi Ndemla, usikilize, huyu asikilize vizuri.
Said Leba ni Brazil.
Hebu msikilize.
Wa Brazil watatu nisikilize.
Mpe nafasi ya kumsikiliza.
Wa kwanza.
Wana Yanga tunatumia maarifa kwenye kuongea, tuongee papara.
Wa kwanza, wa kwanza.
Nimekwambia kuna Wabrazil watatu nikatoka.
Wa kwanza. Wa kwanza, wa kwanza.
Alafu nikaja kutajia kuna Frederico unamjua?
Nani?
Frederico unamjua? Sawa. Nimetoka huko nikaja kukutajia mwingine sasa.
Nani? Nani?
Kuna Saidi, sio Mbrazili, Saidi Ndemla ambaye alitokea Simba.
Umesema wataja basi watatu, wataja basi watatu, wataja. Wataja wa kwanza.
Sikiliza. Kwani wewe unawajua watatu?
Najua.
Ukishajua nakupeleka wapi wewe?
Mimi najua mpira.
Taja watatu.
Wewe umesema unaona hajui, unaona?
Taja watatu. Wewe unajua mpira.
Namsaidia.
Sawa, hebu mtajie watatu.
Namsaidia, namsaidia, namsaidia.
Dadangu.
Ngoja anasema nakusaidia
Nataka kusaidia wewe si hujui mpira.
Sawa.
Sikiliza hapa. Wa kwanza, Bruno Gomes, unamjua?
Tutaona hapa mwisho. Sasa Gomez simjua mimi.
Hukumtaja.
Mimi nilikuwa nakubali msaidizi wangu Simba, msaidizi wake.
Wa pili kuna Danilo Federico.
Namjua. Milasta.
Ulikuwa mjui? Ulikuwa mjui?
Unamjua yule Milasta?
Ulikuwa mjui?
Milasta unamjua?
Aya, watatu na wa mwisho nikusaidie. Kuna Peu da Cruz.
Ndio.
Unamjua?
Sawa.
Wewe mpira hujui.
Sikiliza, dadangu sikiliza.
Babu.
Mpira wapi? Sikiliza.
Suti, wewe suti inavaliwa jua lote hili, jua lote hili unavaa suti.
Angoja nimwambie. Huyu anajua mpira wapi? Sikiliza. Hii suti tumekuja official. Mimi nimekaa kwenye gari.
Alafu suti unavaa suti unavaa na jezi, suti.
Sitembei kama unatembea kwenye mguu. Sishike wewe. Suti 850,000.
Mungu wangu, Mungu huyu.
Wewe unanishika. Yaani wanabishana na mimi.
Mungu huyu.
Yaani da Yanga
Suti ya bei gani?
Shilingi
850,000.
Umeona eh?
Mungu wangu.
850,000.
Toa risiti, toa risiti.
Kiatu
Kiatu 550,000.
Toa risiti.
bwana we.
Nimesikiliza.
50 50 zinaongezeka.
Jezi walikuwa wanauza 35 Yanga. Nimemwomba Hersi Saidi nimenunua 50,000.
Mungu wangu.
Yaani umeomba.
Mungu wangu.
Nimeomba kwa sababu bei tuwekewa ni ya kawaida.
Toa risiti, toa risiti.
Ameongea mpira, ninaomba mpira huu hapa tushindane mimi na yakinizidi nimpe hela.
Haya. Haya, shilingi ngapi?
Hata mnashindana kwa nini? Subiri kwanza.
Tunaanza dada na sio?
Oh, subiri.
Haya.
Ah, dana dana eh.
Tulia, 10,000 10,000.
Eh.
Shika 10,000.
Shika 10,000.
Hii hapa hii.
Shika mpira sasa kwanza.
Kiendacho kwa mganga.
Weka hapa.
Sawa. Mmenijibia eh?
Anza, anza.
Okay.
Anza.
We young African, we are rich at all.
Alpha. Ah, okay.
Mkubwa wewe anza.
Anza wewe.
20,000 jamani, mmeiona eh?
Wewe.
Eh?
Anza wewe.
Umezaliwa wewe ndio
Eh? Eh?
Anza wewe.
anza wewe. Yanga amezaliwa mwaka 1935.
Anza wewe.
Simba amezaliwa mwaka 1966. Nani ameanza?
Yeye Yanga.
Anza yeye. Akishaanza yeye.
Anza wewe.
Anza yeye. Yesu nasema najua mpira. Anza wewe, anza wewe.
Anza.
Amua wewe anze nani? Amua wewe.
Anza, anza.
Anza wewe mpira. Anza ni yule.
Anza, anza.
Yeah? Au na mimi niweke hela.
Anza wewe.
Anza.
Leteni mwenye hela.
Anamua suti.
Ah, leteni tuweke.
Mshikie, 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 mshikie.
Subiri. Eh?
Gota shilingi 10,000.
Ah, asa nabishana.
Anza.
Na mimi sasa mimi hapa nakuwa kama
Nipige ngapi?
Haya, anza zote.
eh?
Nipige ngapi?
Eh. Twende.
Piga 50.
Eh.
Dada 50.
Twende hapo.
Sogea.
Dada 50. 50.
Bato ya ALPHA BONGE pamoja na shabiki mchambuzi. Eh.
Subiri, subiri.
Tayari, tayari.
Ana kitu Michael. Subiri wewe, subiri, subiri.
Ameshindwa. Ameshindwa.
Subiri tu.
Kashindwa.
Alpha.
50. Kashindwa huyo.
Mpira umekaa vibaya.
Toka.
Subiri, bado. Hata bwana anapiga kelele sumbua. Anapiga kelele anasumbua.
Sogea.
Bado.
Sogea.
Sasa angalia kiatu changu na chake.
Sogea, sogea. Sogea.
Tofauti, mbona unakuwa msumbufu wewe?
Sogea, sogea.
Bado. Nyie mnasemaje mashabiki?
Umeshindwa. Tulia.
Mashabiki mnasemaje?
Bado.
Bado. Bado. Tubadilishane viatu.
Subiri.
Kiatu changu leo wamegoma, angalia kiatu changu na chako.
Sogea upige. La subiri pige.
Angalia kiatu changu na chako.
Subiri. Subiri pige. Tulia, tulia, tulia. Jamani angalieni.
Ngoja, bado hajakubali.
Kaa mbele.
Angalia na baba upigi, hapa upigi leo.
Sogea, sogea, sogea. Sogea. 10,000 iondoka.
Tuanze upya tusianze.
Leo apige.
10,000 yangu.
Alpha ukubali apige.
Angalia mimi nakubali apige, lakini angalia kiatu changu na
Ah, subiri kwanza.
Vua.
chake.
Ngoja kwanza. Shabiki mchambuzi.
Tuvue.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wewe ulitupa burudani yako pale kutupigia danadana. Alpha waga na vionjo vyake. Alpha mimi nakukabidhi kipaza.
Mimi sasa nataka nichukue 10,000 kwanza.
Subiri kwanza, Alpha fanya yake.
Wananchi, watoto wa Singida, leo tupo hapa Singida kuisupport Singida Big Star. Unaambiwaje? Ukisikia Singida umesikia Yanga. Yanga tumekuja kufanya vitu vyetu. Wananchi, Yanga Afrika mbele na mbele mbele mbele. Wewe wanangu, sikilizeni. Yanga ina hatari mwaka huu. Tuna draw, wana draw leo. Wanashuka tunapanda. Mpaka kile wananchi! Wananchi! Ai!
Sawa, hivyo ni vionjo vya ALPHA BONGE, Alpha Baiza, miongoni mwa wachekeshaji lakini pia wa mashabiki, lakini pia ni mdau sana wa soka. Mara nyingi tunazungumza naye, ni mwananchi kama vile ambavyo umeona mkipitia kule YouTube na Instagram, huwa ana mambo yake mengi ambayo anayafanya. Anapita zake barabarani hivi, anaimba na maisha yanakwenda vizuri pia.
Anakota 10,000 ndugu yangu.
Ana koti?
La 10,000 ndugu yangu.
Naomba nivalishe kwanza.
Anakota 10,000 ndugu yangu.
Nivalishe ngoja.
Akuvalisha koti lako eh?
Ananivalisha ngoja.
Koti 10,000 ndugu yangu.
Nivalishe.
Anakota 10,000. Unajua anakota 10,000 ndugu yangu, hata kuvaa hawezi.
Angalia wananchi ananivalisha.
Anakota 10,000.
Maana yake hii nini na tafsiri sasa ambaye haelewi kwamba mimi ni mfalme, bodyguard yuko nyuma na nilinda Yanga Afrika paka miaka 5. Asante sana, nitakulipa 30,000 leo. Asante sana.
Ndugu yangu, koti yenyewe shilingi 10,000.
Nitamlipa 30,000. Kunivalisha tu naomba nimlipe 30,000.
Ndugu yangu, koti yenyewe shilingi 10,000.
Dada Jeni, naomba.
Alafu alipe 30,000. Sitauza mpaka soksi.
Nimekwambia suti ni 700,000, 850,000.
Koti 10,000. Sitauza atauza mpaka soksi.
Hawezi kushindana na mimi huyo.
Sawa bana, mimi niwashukuru sana shabiki mchambuzi Daktari Hamisi Mohamed na Alpha Bonge mchekeshaji lakini pia shabiki wa Yanga Sports Club, ambapo walikutana hapa. Tunafahamu Yanga na Simba wakikutana utani wa jadi unakuaje. Mimi naitwa Jane Kishaira, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo, na siku ya leo tupo mkoani Singida kukuletea kila ambacho kitaendelea katika mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya Singida Big Stars dhidi ya Simba Sports Club. Hapa ni nje ya dimba la Liti, lakini unaona mashabiki wamejitokeza kwa wingi kweli kweli, kama vile ambavyo Alpha ametoka Dar es Salaam amekuja kumtizama mtani wa jadi, lakini pia shabiki mchambuzi Mohamed Hamisi ametoka pia Dar es Salaam kaja kucheki chama lake Simba Sports Club. Endelea kufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV. Asha, subiri kwanza. Sasa mashabiki mnasemaje, 20,000 nibaki nayo au nifanyeje nirudishe?
Sijapiga na dada.
Eh?
Sijapiga na dada.
Mshindi nani sasa?
Sikiliza, viatu tubadilishane. Kwanza sikiliza, mpe 10,000 yake. Alafu hii mimi nakubariki wewe. Japokuwa sio hadhi yako. Mimi nakubariki wewe kwa utangazaji wako mzuri dadangu. Unajua hii kanywe soda.
Shukrani sana.
Umeona? Mpe na 10,000 kama naweza, mpe 10,000. Atoe akikupa mimi naongeza 10,000.
Tanzania bara.
Huyu mimi na zawadi yake kubwa, keki imetengenezwa London. Huyu amezaliwa leo ni Malkia, big presenter in town. Keki yake nagharamia mimi, imetoka Uingereza, inatoa ndege na ndege ya jioni saa 12. Keki yake nagharamia mimi.
Naomba mic. Hatutaki keki ya maneno.
Keki yake nagharamia mimi. Huyu amezaliwa leo ni Malkia. Keki yake imetengenezwa kwa shilingi 500,000, nagharamia mimi.
Mengi, Simba na maneno.
Wewe umetoa 10,000 hata keki hainunui. Mimi 500,000 kuandaa keki.
Nampa milioni.
Haya, mpatie.
Let me give 1 million. 1 million shillings.
Mpatie.
Kwanza hapa kuna majambazi wengi. Kuna mambo mengi. Dada, akaunti yako nitatumia. Ukishanitumia akaunti yako nitakutumia milioni. Milioni. Mbona hajakupa hela? Mpe 10,000. Happy birthday yake. Naomba tuimbe wote. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Dada Jenny. Happy birthday to you. How old are you? 300. How old are you? Miaka 300 ataishi. How old are you now?
Happy birthday, happy birthday.
Hongera sana dada yangu. Mungu akubariki.
Asanteni.
Mungu akubariki sana.
Asanteni sana.
Ni birthday yako kutoka kwa mwana Simba.
Sasa tunaona
Sawa.
Shukrani sana.
Nguvu moja.
Hapana, hapana. Mbona hapana? Mbona unakataa? Mbona unakataa?
Nakataa kwa sababu gani? Simba sio nzuri sana. Mayele, mayele, kitu ni mayele.
Dada, ina maana watu wametoka mbali, wamefika hapa kuja kuchukua pointi zao tatu muhimu. Yaani haina kelele. Sawa? Na kama unabisha, yao ni maneno unayazungumza wewe. Tupinge. Dada, mwambie ataje namba, atanipigia.
Wanapinga hapo?
Napinga. Napinga.
Nani anakata?
Mimi nachukua pointi tatu. Nachukua pointi tatu.
Mimi shabiki wa Yanga African nasema leo kwamba Simba hatoshinda. Ushindi wake leo ni draw au amefungwa. Nidai 100,000.
Naomba tupinge naye, naanza naye mimi.
Haya bana, umesikia hapo? Shughuli imekwisha, imekwisha hivyo, lakini nimepata zawadi zangu hivi. Mkabule sio sawa na mtembea bure.
Je, unataka vifaa bora vya ujenzi? Je, unataka mafundi wazuri wa ujenzi wa nyumba yako? Basi Johnson Traders ina majibu yako.